Online TV.
Bado tuko kwenye hatua za mwanzo. Kujenga mahusiano na jamii inayozunguka ni jambo la msingi sana. Umeona pale imeweka milioni 208 kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kuwasaidia wananchi kujenga mahusiano kwa maana ya CSR. Mwingine anaweza kusema kwa sura ya mradi ni fedha kidogo, lakini angalau mmeanza. Kwa hiyo tunawapongeza sana hilo. Na utaona katika kipindi kitoka Januari hadi sasa ambako tuko kwenye hatua za mwanzo sana za ujenzi wa mradi. Kodi ambayo mmeshalipa ni zaidi ya bilioni 2.4. Na hicho ni kiashiria kingine kwamba mradi uko serious, unakwenda. Nimeona mmeajiri watu ambao wakati tunakuja kipindi kile hapakuwa na watu, tulikuwa na watu waliokuja kwa ndege wakatua Ngara, wakaja na magari, tulivyoondoka tukaondoka nao. Ilikuwa ni jambo ambalo mtu yeyote anayetaka kuona mradi unaenda ilikuwa haibariki. Lakini at least sasa hivi tuna watu wako site. Ukizungumza watu zaidi ya 200, si kazi ndogo, ni kazi kubwa. Maana yake ni kwamba uhai unaanza kutokea. Nilikuwa namwambia Ben hapa kwamba sasa nakumbuka nilivyokuja hapa mlinipa plan. Na ile plani nimeisoma, ile sijui ilikuwa tentative plan au ilikuwa ndo plan yenyewe. Kuna mismatch, kuna vitu ambavyo huku tuliambiwa vitafanyika kipindi hiki, lakini hadi sasa havijafanyika. Na kama havijawahi kufanyika, maana yake ni kwamba uungwana ni kwamba mamlaka inayosimamia sekta hii ilipaswa kupewa update ya plani mpya ambayo mnaenda nayo. Kwa sababu mimi nikiulizwa mahali popote mradi huu ukiniuliza muda wote nitakwambia mpaka mwezi fulani kutakuwa hiki kimefanyika. Kwa mimi nitakuwa nasema uongo kila wakati, wakati huku kwenye ground hakuna kitu kinachotokea. Kwa mfano, costing ya kufanya resettlement mmebudget kiasi gani?
Yote kwa jumla basi
Kwa fidia, kulipa fidia ni bilioni 30.
Bilioni, no, sisemi, nazungumza zoezi hilo unalofanya wewe.
ilikuwa kama $2 million kama nakumbuka vizuri, kwa hiyo kama bilioni 4 hivi na kitu.
Bilioni 4 ndio anayolipa huyo mtu.
Watu wote wanaofanya resettlement na nini
Kwa hiyo bilioni 4 plus CSR ni kama milioni 208, kwa hiyo 4.2 hapo unazungumza, sio?
katika zoezi hili peke yake, yeah.
Hayo ukija kuchukua hela ambayo mna foresee ya kulipa itakuwa ni bilioni ngapi, dola ngapi?
Ni kama dola milioni 15 hivi.
Milioni 15. Imeongezeka
Based na information tunazokuwa tunazipata sasa hivi imeongezeka.
ya sasa. Kwa hiyo imeongezeka. That should have been updated. Kwa sababu sisi tunachofahamu ni kwamba mlifanya vyote mkacombine mkatengeneza $9.8 million. Na hiyo mlikuwa mna breakdown dola milioni 50 ambayo ni first investment, ndio? Kwa hiyo milioni 9.8 ilikuwa ya resettlement, issue ya CSR zote collectively ikaja 9.8.
Yes.
Sasa baada ya kuja kwenye ground imegundua kuna hela inaongezeka.
Yes.
That should have been updated ili na sisi mtupe kwenye picha.
Updated.
Sasa ninataka nianze mambo yangu makubwa. La kwanza ninaanza kwenye eneo la investment. Tuliona release ya kuminvite BHP na disbursement ya kwa nadhani ni $100 million.
The first 50 million and total ni 100, lakini alianza na 50 million.
Yeah, kwa hiyo milioni 100 ambayo ndio iko committed kwa ajili ya mradi huu. Swali langu la kwanza, milioni 50 imeshatolewa, si ndio? Haijawa exhausted bado.
Bado.
Na second installment itakuwa lini?
Anytime tunategemea
Oh, anytime.
kukamilisha kusainishana, tuko kwenye hatua za mwisho mwisho.
Kwani hela walileta bila kusainisha?
Ilikuwa ile pesa ya kwanza ilikuwa kwa kusainishana na tuli meet vile ambavyo tulikuwa tumekubaliana navyo, ikatoka 50 ya kwanza. Kulikuwa na vitu vingine ambavyo tulikuwa tuna negotiate ambavyo tunavikamilisha, ambavyo tunategemea kiwango cha pili kitatoka ndani ya muda mfupi.
Okay. Sasa kwa hiyo initial investment ambayo ni milioni 50, mimi maoni yangu ni kwamba tukimaliza milioni 50, immediately tutakuwa na disbursement nyingine ya milioni 50.
Yes.
Kwa sababu ukiniambia kuna negotiation, maana yake ni kwamba negotiation inaweza ikavunjika, mkashindwana, na sisi huku mlishatupa press release kwamba kuna 100 million committed kwenye project.
Labda mheshimiwa ku clarify hilo kusema kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa kukamilika, mojawapo ni kuhakikisha kwamba hii pesa tunayoitumia sasa hivi inakuwa exhausted ili kwamba sasa tunahitaji hizo funding zingine ili ziweze kuingia. Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo ni internally ambavyo tunakuwa tunavidiscuss.
Okay.
Yeah.
I hope na bodi yenu inafahamu.
Taarifa zote bodi inafahamu.
Sawa. La pili kubwa ni hii ramp up ilifanywa kazi mwaka 2013. Ikawa reviewed Oktoba mwaka 2013. 2014 ikawa cancelled. Sio? Ilivyokuwa cancelled maana yake ni kwamba amekuja mtu mwingine anaitwa
RSK
RSK, anaanzia pale alipoishia au anaanza fresh?
ameanza fresh.
Kwa nini?
Tuliona kwamba kwa miaka yote 8 iliyopita kunaweza kukawa na utofauti mkubwa sana wa taarifa, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuwa ni owners lakini baadaye labda watoto wao wakaja kuown yale maeneo au ownership ikawa imebadilika na eneo likawa limebadilika sana. Kwa hiyo kutokana na requirements za sheria, kwa sababu ni muda mrefu sana umepita, nafikiri sheria inasema baada ya miaka 2, si ndio? Baada ya miaka 2 ile taarifa inafutwa, unatakiwa kuanza upya. Kwa hiyo hiyo ndio kwa moja wapo.
Naelewa hiyo issue.
Yeah.
Issue ni hivi, huyu alikuwa na mahali pa kuanzia, si ndio?
Yes.
Kuna mtu amefanya mapping, hata Ruinyana yenyewe alijua hata kabla hajaja, hata vijiji amevitaja hapa alivijua kabla hajaja.
Yes.
Kwa hiyo huyu maana yake ni kwamba alipaswa kuupdate kile kilichokuwepo ili kusave time. Na LZ amenunua huu mradi baada ya kuwa kuna taarifa za awali. Actually alirithi taarifa za awali za mtu aliyekuwepo. Taarifa za awali za mtu aliyekuwepo ni pamoja na feasibility study, whatever itakapokuwa, taarifa zote za kijiolojia zilizokuwa zimeandaliwa, alirithi pamoja na masuala ya resettlement. Kumfanya huyu mtu aanze upya si jambo baya, lakini ni kuongeza gharama na kuongeza muda unnecessarily. Kwa sababu mimi ninafahamu kwamba kwa sababu kuna studies zilikuwa zimeshafanyika, ni kupita mle mle, utakuwa na update. Hapa walikuwepo watu 6, leo wako 20. Hapa kulikuwa na eneo kubwa, eneo kubwa limeshakuwa limeuzwa. Hizo dynamics zote za mambo ya fidia, mimi nilidhani ni muhimu sana kuonyesha hiyo continuity kuliko kuonekana kwamba ni dunia imezaliwa upya, kwamba mradi ndio unaanza upya, wakati a lot of money have been spent kufanya hiyo study na kuja kuwafanya watu wajue kwamba haya maeneo yako wapi. Kwa hiyo nadhani mliangalie mapema.
Sawa.
Jambo la muhimu kwangu mimi, unajua ndugu zangu, wananchi wanachotaka ni kweli tutakuwa na presentation kuonyesha hiyo picha, lakini wananchi kule nje wanachotaka ni kuona wanalipwa fidia. Hiyo ndio bottom line. Mtazungumza maneno yote hapa na ufundi wa kuyaeleza, lakini kama hakuna hela inalipwa kule kwa wananchi, wananchi wataendelea kuona kwamba huu mradi unachelewa. Mimi maoni yangu ni kwamba ni vizuri yako maeneo ambayo tayari mmeshamaliza, pelekeni kwa Chief Valuer mpate approval, mlipe watu, watu waanze kuona hela kwenye mifuko yao kwamba maeneo yao yamechukuliwa. Hivi mnavyochelewa mnawafanya watu wengine ambao wana nia mbaya ya kutegesha nao waendelee kuongezeka. Mtamaliza eneo A, baada ya muda mtakuta kuna tegesha wengine wapya wamekuja, na mtasema tulishachukua image satellite ya juu mapema, kwa hiyo hawa wanaokuja hatuwatambui. Ndiyo, mtafanya hivyo kwa mujibu wa sheria, lakini ndani watu watakuwa wananungunika. Lakini kama umemlipa mtu ametoka, atakayevamia ni kwa ukaidi wake. Muwasaidie wale watu ambao wanalinda haya maeneo, walinde kwa urahisi na kwa urafiki zaidi. Kwa mfano, mnahitaji hekta 4,000, si ndio? Hekta 4,000 mmeshafanya eneo fulani labda hekta say 2800.
2800
Why? Kwa nini wakati mnaendelea huku kwingine hili eneo ambalo tayari mmeshakamilisha lisiendelee na process ya malipo? Kwa sababu hela ya kulipa ipo,
ipo.
sio hela ya kwamba tunatengeneza tukaombe pesa. Pesa ipo.
Na kwenye plani yenu imo, na ndio maana mmeestablish mpaka bilioni ngapi zile? 30, sio?
30.
Za kulipa fidia zipo. Sasa simuwalipe hawa watu. Mkilipa mna discourage watu wengine kuja. Na actually wale waliolipwa watakuwa mabalozi wenu kwa wengine wanaovamia. Lakini kama hawa hawalipwi, wamepigwa picha, baada ya muda wanaona magari yanapita, kwa akili ya kawaida akitokea mtu mwingine akawapa elimu ya kuwadanganya, wataonekana kama wanadanganywa. Na yule ambaye hajafanyiwa kazi ataonekana yeye ni mjanja. Kwa hiyo ombi langu kwenu ni kwamba cha kwanza, you split the process. Wale waliokamilishwa tuendelee na Chifu Varwa, na Chifu Varwa tutamuomba na Wizara ya Ardhi, wale waliokamilisha walipwe. Huku tunakoendelea waendelee, na wakiona watu wanalipwa, hope ya kwamba tunalipwa itakuwepo. Vinginevyo tutakuwa tunakaa humu ndani tunazungumza. Hapa nimeona kwenye plan kwamba hii itakamilika mpaka Januari 2020 na ngapi ile na tatu, sio?
Yes.
Manake you have another miezi mingapi mingine? Mitatu.
Mitatu.
Another quarter. Tuko kwenye zoezi tu la kupigana picha na kupigana story nyingi. Hapana. Hapana, yani ni muhimu kwamba hawa wengine ambao wameshaanza, nilidhani inatakiwa iwe ongoing kama ambavyo mnavyochimba mnafanya exploration. Si mnafanyaga hivyo? Kwani ukianza kuchimba unaacha kufanya exploration? Na hapa endelea na zoezi lako, lakini wale waliokamilisha walipo hela yao. Kila mtu awe na cha kwake mfukoni. Watu wa Ngara wamesubiri huu mradi kwa muda mrefu, si ndio jamani? Hilo ni muhimu sana na nilidhani lifanyike mapema, nipate plani kwamba noti ya kwanza inaingia lini kwenye mfuko wa mwananchi wa Ngara, lini.
Okay.
Kitu kizuri ni kwamba eneo hili linazungukwa na milima. Milima ni mali ya serikali. Kwa hiyo hakuna mzigo mkubwa. Na kitu kizuri ni kwamba wenyeji wa maeneo haya, Rwinyana, Bugarama, sijui wapi, wanatamani huu mradi uanze. Mbunge wao mwenyewe kila siku anatamani mradi uanze. Mkuu wa wilaya mwenyewe amekuwa mbogo, anatamani mradi. Rais mwenyewe anatamani kuona huu mradi unaanza. Kwa hiyo hakuna mtu anataka mradi uchelewe. Sasa na sisi tuonyeshe indication kwamba tunachotaka ni kuona mradi unaanza, watu waanze kulipwa mara moja wale ambao zoezi limekamilika. Tusisubiri wengi kwa sababu tunatengeneza backlog unnecessarily. Hilo nilikuwa nadhani ndio kubwa la msingi sana tulifanyie kazi. Kingine ambacho nilitaka kusema ni issue ya feasibility study. Feasibility study sio kwamba haikuwepo. Inakamilika mwaka 2024, sio?
Mwakani.
Mwakani katikati mwanzo.
Mwakani. Mwakani.
Kinachokamilika 2024 ni nini?
Katikati.
There is something I read somewhere 2024.
Sio RAP. RAP ndo 2024 pamoja na restoration.
Oh yeah. Okay, basi nilichanganya. Lakini kwenye feasibility study kama alivyosema mtendaji wa tume, muharakishe hili zoezi ili tuweze kwenda nalo kwa haraka. Na la mwisho labda kwa wananchi na ndugu zangu kutoka Ngara. Natamani niwaambie watu wa Ngara na hasa watu wa Rulenge, watu wa Bugarama, watu wa Rwinyana na maeneo mengine yanayozunguka mradi huu. Jamani, tunawategemea sana ushirikiano wenu wenyeji wa eneo hili kufanya huu mradi ukue. Dunia sasa hivi imehama kwenye madini ya metali. Imehamia kwenye madini yanayozalisha nishati, wanasema nishati isiyozalisha carbon dioxide au carbon. Na mradi wetu huu wa Kabanga au wa Tembo Nickel ndio mradi mkubwa wa kwanza hapa nchini unaotutengenezea taswira kitaifa na kimataifa na kwa wawekezaji wengine. Mheshimiwa Rais wetu amepambana kuwatafuta wawekezaji wengine wengi. Mifano mizuri wanayoitumia ni pamoja na mradi wa Kabanga Nickel. Nilikuwa nawaomba sana wananchi wa Ngara tuulee huu mradi wetu ukue, uweze kuwa na manufaa. Jambo la maana ni kwamba mradi wenyewe umeanza vizuri. Ajira zinatoka kwa wenyeji wa hapa na naamini itakuwa hivyo hata kwa wakandarasi kwenye maeneo mbalimbali na watu wa huduma mbalimbali. Watoke kwenye haya maeneo waone tofauti. Kiu yetu ni kuona kwamba baada ya kuja hapa miaka miwili mitatu ijayo tuone livelihood, maisha ya watu wanaozunguka hapa yanabadilishwa na mradi huu. Hatuwezi kubaki hivi hivi, tuna rasilimali kubwa, halafu kuna watu wachache tu wanataka kutuchelewesha.
Narudia kusema, niliwahi kusema mahali kwingine kwamba mtu yeyote anayetegesha anatafuta hasara yake mwenyewe. Hatutakubali kuona mtu anayetegesha eti na yeye anajipa haki kubwa sana ya kuchelewesha mradi ambao una maslahi makubwa kwa nchi. Ombi langu kwa Watanzania wote, kila mtu apambane kupata riziki ambayo ni halali. Huu utaratibu wa ukisikia kuna mradi mahali fulani unakimbia kupanda migomba kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye maeneo mengine hautusaidii, na kwa kweli unatujengea picha mbaya kama Watanzania wote. Hili eneo ni eneo ambalo ni lazima, ni lazima, ni lazima liwe mfano kwa miradi ambayo imefanikiwa vizuri na miradi ambayo haijavamiwa na watu wajanja wajanja. Mimi nawaita wajanja wajanja kwa sababu nia yao kwa kweli sio kufanya mradi uwepo, nia yao ni wao wenyewe wapate. Kwa hiyo nataka nitoe wito na nampongeza sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii. Ni mmoja wa wakuu wa wilaya ambao wamefanya kazi nzuri sana ya kupambana na tegesha. Kuna watu watamlaumu, lakini nataka nimtie moyo kwamba hii kazi inahitaji watu wa moyo wa aina yake. Kwa sababu ni kweli tunahitaji Watanzania wapate, lakini wapate kihalali. Wale wanaostahili wapate kihalali. Na ndio maana tunasema hapa wale ambao wameshafanywa uthamini kwa sababu fedha ipo, walipwe, walipwe, kila mtu awe na cha kwake. Hao wanaokuja kutegesha waambiwe kuanzia kijijini na wenyeji wao kwenye plani ya mwanzo na kile kinachofanyika sasa hivi. Lakini ukiangalia mambo makubwa yaliyofanyika kuajiri watu, revenue ya serikali na seriousness ninayoiona inanipa tumaini kwamba mradi huu utaanza kwa wakati. Kwa hiyo nawatakieni kila laheri na Mungu awabariki sana, asanteni sana. Sasa tuende kule porini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.